Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka tuangazie historia fupi ya Chuo Kikuu Sumaiti. Kwa nini kiliitwa Sumaiti? Huenda unasoma lakini haujui historia yake. Baki nami mwanzo mwisho ili ujipatie samari fupi ya historia ya Chuo Kikuu Sumaiti. Chuo Kikuu Sumaiti kiliitwa Abdurrahman al-Sumaiti kama heshima kwa Sheikh Abdurrahman Saleh al-Sumaiti ambaye alikuwa ni mwanachuo maarufu na mwanaharakati wa maendeleo ya Kiislamu. Sheikh Abdurrahman al-Sumaiti alikuwa ni raia wa Kuwait ambaye aliwekeza sana katika elimu ya maendeleo ya Zanzibar na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hivyo basi, jina la chuo cha Sumaiti limetokana na mchango mkubwa wa Sheikh Abdurrahman Saleh al-Sumaiti katika kuendeleza elimu na maendeleo ya kijamii. Je, katika kipindi chake cha wanaharakati kuna mambo gani ambayo alifanikisha? Sheikh Abdurrahman al-Sumaiti alifanikisha mambo mengi sana, na miongoni mwa machache ambayo aliyafanikisha, moja, aliwabadilisha ama kuwasilimisha watu wengi na kuingia katika dini ya Kiislamu takriban watu milioni 11 katika kipindi chake cha uhai. Vilevile alifanikisha kujenga misikiti takriban 5700 hapa ulimwenguni, hususan Afrika, yani katika bara la Afrika. Si hapo tu, bali Sheikh Abdurrahman al-Sumaiti alifanikiwa kujenga visima takriban 9500 hapa ulimwenguni kote ukijumlisha na Afrika. Lakini alitoa udhamini takribani kwa mayatima 15,000. Hayo ni machache tu ambayo alipata kuyafanikisha Sheikh Abdurrahman al-Sumaiti. Sheikh Abdurrahman al-Sumaiti alizaliwa mnamo Februari 15 mwaka 1947 na hatimaye, kama unavyojua, kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Hivyo alifariki dunia Julai 7 mwaka 2013. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila chenye mwanzo hakikosi mwisho, na wote tutarejea kwake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kama muumba wa ulimwengu na kila kilichopo ndani na kila kinachoonekana na kisichoonekana. Chuo cha Sumaiti kilianzishwa mwaka 2014 na Kuwait Foundation for Advancement of Science, kwenye mabano ni KFAS, kama sehemu ya kumbukumbu ya maisha ya marehemu Abdurrahman al-Sumaiti ambaye alikuwa mwanaharakati wa Kiafrika na mtoaji msaada ya kibinadamu. Hiyo ni historia fupi, kwani aliyafanya mengi sana Sheikh Saleh Abdurrahman al-Sumaiti katika kipindi chake cha uongozi wake ama katika kipindi chake cha uhai wake. Asante sana, natumai kuna kitu umejifunza, na kama ulikuwa bado hujui historia ya Chuo Kikuu cha Abdurrahman al-Sumaiti, basi leo nimekuletea makala hii. Msomaji na mwandaji wa makala hii ni mimi Sanka the Promoter kutoka Sumaiti. Asanteni, niwatakie maandalizi mema na harakati njema za kupambania maisha ya kila siku. Shukran sana.